Hiyo 15K? Guys, nionyeshani kwenye amenitumia 15K. Amekulipa. Ebu, amenitumia. Hiyo itakuwa kama interest. Amenitumia wapi? Guys, aonyeshe kwenye amenitumia do yangu. Kwanza I need money right now. Sitaki ujinga. Amenitumia wapi do? Amenitumia wapi? See, this is my SIM card na M-Pesa bado inafanya. M-Pesa sahii bado inafanya, hata nikiwa China bado inafanya. Bado M-Pesa inafanya. Ukinitumia pesa inaingia. Mimi si nimetoka kutuma do Kenya sahii tu. Inafanya. Anitumie pesa yangu. Amesema halipi. Amesema halipi. Amesema hana, hajakuwa nazo miezi 2, hana 5K na kila siku namuona akiomba gifts hadi tumie hizo gifts anatumiwa. Bedhe Malisafi uko na tabia mbaya. Lipa watu madeni zao. This is not good. Na ninge learn from Babati. Babati alikupeanga 10K ukakataa kumlipa. Ile siku alikuandika ndo ulimlipa. Mbona mimi usinilipe? Pia ulikuwa unangoja nikuandike. Utanilipa. Ati lawyer wangu ni nani? Eh? Lawyer wangu ni nani? Kuna mtu ananiuliza niko wapi? Hebu angalia hii screen nasema aje. Can you see these codes? This is, unaona hizo codes? I mean not codes, sorry. Hizi maandishi ni za tuko huku. Usinisumbue wewe. Hebu kwanza nidai pesa yangu, hata sina pesa ya chakula.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ndio hiyo. Lakini niliwajadili regesa jameni. Kama mtu kwa deni yako ya 20,000 amekuregeza 15K. Eh? Alafu mnakuja na inastua. Eh? Haya. Haya.
Mkora mwenzangu, mambo.
Mambo.
Ukipata hii ni Nairobi, kula.
Sasa tulianza kuanikwa lini kwa hii app? Kama maboro zetu zimetolewa huko. Alafu nafikiri anastua.
Eh? Sasa
Sasa amekulipa 15K.
mimi niko na deni ya watu ya 71 million na bado kuko huku.
Wacha nikwambie, mtu kuna deni yake ya 20,000 na amesema ni amekulipa 15, amesema nini hiyo 5K na kulipa Monday.
Aha.
Shida iko wapi jameni?
Yes. Unajua wenye wanakutusi ni wachangiwa. My friend, mali safi, uko Nairobi kutafuta. Hata leo kopa mtu. Huwezi lala njaa. Huwezi lala njaa. Wacha wakuite mwizi, wacha wakuite scammer. Kula pesa. Hakuna pesa imeandikwa ni ya mtu. Pesa ni ya Deraru. Kula pesa. Kula.
Guys, kama wewe rafiki mimi hata sina pesa, sina deni ya watu wengi. I think nilikuwa na deni ya nani? Ya nani, how do you call? Mimi ni mtu nakwendea wawili tu kwa hii app. Sina deni ya mtu yeyote tena. Ya Rejo ilikuwa 20,000 na nikalipa. I think ni Rejo na Mary Musyoka ndio kwa deni yao.
Lakini sasa mimi hata mnitusi, mimi nimeandikwa hadi kwa TV. My friend, mali safi, ukipata mahali, nakwambia hii ni Nairobi, shamba la mawe. Mimi siwezi lala njaa na mko hapa. Mimi baba mali safi, mimi nikakuomba 16,000 lipa.
Imagine mtu anakuja, wait.
Cause kama sina sina.
Imagine mtu, can you imagine?
Aha.
Mtu anakopa pesa Wiki alafu ikifika one week amekuanika. So hiyo inamaanisha nini?
Lakini Mali Safi naona hapa kwa comment section uko na hata ya Mary uko nayo oye. Huyo anauzanga nguo, mrudishie tu. Huyo sio ombaomba kama mimi na wewe.
Mary mgani? Mary mgani?
Si ninaona hapa kwa comment section. Unajua mimi na wewe tunaweza kuja hapa tuombe.
Sasa kama mimi nilikuwa na deni ya watu wawili, nani na nani? Si ni Mary Musyoka na nani? Na huyo nini? Mguongo wangu.
Iba watu kama sisi wenye sisi ni ombaomba.
Mambo mambo president.
Kama sasa hii Sonke ituma ya
Ya, nani huyu Mary ananituma eti nikuambie kuna deni.
Mary mgani?
Musyoka.
Ako wapi?
No, amenipigia simu, unajua mi ni lawyer wake. Amenipigia simu, unajua mi ni lawyer wake. So anauliza kama ile deni yake ya 5K.
5K agent. Utaka kunitumia?
Unataka nikulipie?
Eh.
Ulifanya nini na hiyo 5K? Uliomba kwa nini? What was the reason?
Nilinunua nao boxer.
Ulimwomba pesa ya 5K ununue boxer
Eh.
ya kadot?
Eh?
Kama ni ya Mary, Mary hustles a lot. Si ombaomba kama sisi. Unajua mimi nitakuja hapa tukiwa na wewe tuombe pesa na tutapewa. Mary lipa tu.
Hata ya Rachel nililipa.
Pa ulilipa?
Eh.
Na si tumeona leo hizo ma recording hujalipa.
Si record alisema jana Mary nilipa, wacha nikuonyeshe. Let me show you.
Lakini venye unatafuna ni kama ndivyo unatafunanga hiyo pesa haki.
5K sent to Rachael Otuoma. Si nililipa. Wait, ngoja nikwambie. Hiyo pesa hata sitaki kusema sura hiyo pesa. Hiyo pesa ilikuwa 20,000, nikalipa 15, nikabaki 5K. Kuja hapa kunini? Hiyo pesa ilikuwa 20,000.
Uliza comment section alisema ni pesa ngapi?
Eh?
Uliza comment section alisema ni pesa ngapi?
Wachana comment section nao, wachana nayo.
He? He?
Hawa mstuangi.
Ah, comment section isoi kupea pressure.
Aya, hawezi kunipea pesa. Hizi vitakataka hizi. Hizi hawezi kunipea pesa.
Hebu naingia hapa Green Spots walitumia ya pombe. Na ama wakuje
Hizi ni vitakataka, hawezi nipea pesa. Kwanza nikiamua nitaambia mletee wa block. Me I don't care. Hao ndio wanasahau kunia watch. Na?
mfollow hii account yangu mpya. Kama umelipa ni sawa. Si mimi nikukope leo.
Yeah.
Mimi nitakulipa after mwezi.
Nikope nani tena?
Mimi nataka kukukopa.
Napenda kwa eh? Eh? Unikopeze, unianike pia.
Nataka mimi sianikangi watu. Umeniona kwa chai? Mimi si mtu wa chai. Mimi nataka unikopee kama
Aha.
mimi nita refund kwa kidogo.
Ah. Ah.
Ukitafuta dhao na kutumia.
Lakini nini kulipa? Na mtu amelipa. Dawa yani ilikuwa 20,000, mtu amelipa. Hebu acha nikohosu mtu hapa. Ukikuja na ujinga pia na kukata.
Kamera. Kamera.
Atunyorosha.
Aki walai.
Malisafi atatunyorosha.
Hao ni akina nani?
Unadhani ni wakina nani?
Mazinga umbwe.
Ha?
Muone.
Mazinga umbwe.
Akina nani hawa?
Sisi ni mazinga umbwe kutoka pale Mombasa, tunauza miti shamba.
Unaona ni kama tumuone.
Ngoja uone
Kidogo tu.
Kwenda.
tukidisconnect ama tu disconnect.
Nasikia Subaru ya Puma anataka kuja na hizo takataka zake aliibia nao watu. Subaru ya Puma. Subaru ya Puma. Ati Subaru ya Puma amesema anataka kurudi na hizo takataka zake brother yake aliiba sufuria. Si walichanga hapa brother zake wakiliba sufuria, wakaiba sufuria. Eh? Ukitaka lipa deni hapa na kublock, tumetoka hapo, deni ni saa lipa. Guys, moderators. Deni ni saa lipa.
Bwana hebu block hawa watu. Moderator. Anyone atasema story ya deni why block? Huko tumeweza toka sasa lipa deni. Kwani siku hizi sina moderators? Siku hizi sina moderators, hawa ni watoe wote. Hebu block hizo vitakataka wanaandika story mambo ya deni deni deni, block them. Tunataka kuenda chapter ingine, mambo ya kulipa deni imeshaisha. Tunaenda kwa chapter ingine. Kwani nafikiri hiyo inanistua? Ha? Mnafikiri hizi vitu mnaandika inanistua mimi? Ha? Do you think hizo takataka zenu mnaandika inanistua? Mnaenda block hawa watu kwanza. Before tuende kwa next step. How many people wako na deni kwa hii app? Wako wengi. Ni sasa mimi ndio tunaandikwa ndio mtu trend. How many people wako na deni kwa hii app? Wako wengi. Mafla.
Mr. President, yeah.
Sema.
Mimi nasema wanakusengenya hapo nje ati kuna msichana, ati kuna mama mwingine wa majuu ulienda kwa DM yake ukakopa pesa, na venye ulienda ulisema hiyo pesa utarudisha, hujawahi rudisha hadi wa leo. Recordings kesho.
Ngoja ngoja, ukikuja hapa taja jina ya mtu. Mama mgani sema? I don't know why moderator hawataki kufanya kumbuka.
Ati mama wa US,
Ni nani anaitwa nani?
ati ni mama wa US.
Anaitwa nani?
Si Rachel, si Mary huyo. Ati ulienda kwa DM yake, ulienda nisaidie na pesa fulani nitarudisha, hujawahi rudisha hadi wa leo, na ilikuwa umesema utarudisha.
Tuniambie ni nani wewe takataka wewe, acha nikublock umbwa. Kama unataka kumeza jina yako, let me block your ass Garcia. Go fuck yourself. Go wash your pants takataka. Kibogoyo. Mbona muandike tena? Ayeko hata si never DM Ayeko.
Na siwaambie hivyo watulie.
Yes, watulie, mimi ni president ya madeni, kwani wajui?
Huyu ni president wa madeni. Hata 2030 bado mtakuwa na hii kelele tena ya lipa deni.
Hapo. Hii kelele ya madeni zilianza last year 2020 nini, kwani ni sahi?
Last year 2023 bado alikuwa anaambua kona madeni. Wachaneni na president. You guys, mnataka nani ali TikTok? Mnataka nani ali TikTok? Wachaneni na president. Lakini ni kama una kikosi kubwa ya kukutetea. Nimechoka.
Mmoja wewe umepanga.
Lakini presida, wacha tufanye hivi. Unajua tuko 2.6K people.
Ah. Ah.
Mary Musyoka ndio sahi watu wanampigania. Tuweke namba yake hapo, tumtumie pesa. Hiyo pesa itoke.
Madeni ni two term. Hapana, madeni ni two term.
Oh, madeni hailipwi.
Inalipwa two term.
Two term. Aya, it's normal.
Eh. It's normal.
It's normal.
Hmm?
Wachaneni na president. Eti baba madeni. President amesema yeye alipangi deni na ataendelea kukopa. Umesikia Equity Bank? Sijaona Equity Bank hapa.
Mali safi, mbona hakuna Equity Bank?
Sijui niweke nani moderators. Moderators wangu wacha niwatoe wote. Hawataki kufanya kazi. Ni kama wamenichukia.
Nikiona Equity Bank hapa inakuja kukuitisha gari. Nikiona Equity Bank hapa inakuja kukuitisha gari.
Chukia.
Gari ndio ndajua sasa we ni baba madeni. Kuitisha gari ndio ndajua sasa we ni baba madeni. Mukitulia atawalipa two term. Na see you Mali safi, tunakupenda.
Nani nataka nimweke moderator? Nani gifters wangu nimekosa nini? Ni kelele ya nini kwa hii TikTok? Ni kelele ya nini kwa hii TikTok? Kuna mtu anasema lipa ghasia. Acha niweke kublock. Let me block you. Takataka. Oh fuck your.
Lakini ni kama amheshimungi huyu president wenyu.
Haki moderators.
Na hamjaipata president mwingine kama Mali Safi.
Mngejua hata mngeandika hizo takataka zenu. Mngejua malizi deni zinaanziaga. Mngejua malizi deni zinaanziaga, mngeandika hizo takataka zenu. Hai Zuri. Zuri, hebu nilipie deni. Mbona msilipe? Baada ya kuja kuniambia. Mlolote wacha nikuweke mod by the way. Then wacha ni put you my mod.
Tusaidie president kulipa deni. Hivyo ndio tunafaa kufanya. Wacheni kumwambia lipa, lipa, lipa.
We unalipa ngapi?
Hapana. Tushikane sisi wote.
Nimekuweka mute those people, mute those guys wanaandika hizo. Tumunisaidie kulipa deni.
Saa hii huko kuna mtu amesema tulikuwepo ukikopa. Saa hii huko hapa, si umesikia sasa kuna deni?
Wewe nani kwambia unaandikia comment, unisomee comment takataka. Sasa unanitangazia nini?
Mali safi.
Sasa unanitangazia nini wewe?
Mali safi na dots.
Kitu eh? Sasa unanitangazia, sikia unanidai hapa.
Mali safi.
Eh?
Wewe si wewe ulinipigia simu ukilia ukiwa ushago.
Sasa unanitangazia nini? Masi utangaza.
Nakutangaza kwa sababu mali safi miezi 2 zimeisha. Mbona unashinda kulipa 5000?
Nimesahau, nilisahau. Pole.
Mali safi, hiyo sura yako mtu akiangalia vile umejaza hiyo screen yako, unacheka cheka, huwezi afford 5K ya kunilipa wewe.
Nilisahau. Nilisahau. Wewe unanitangazia nini?
Tafuta mama wa US akuweke wewe. Pesa yangu nilipe.
Nilisahau mambo.
Unaombaomba pesa aje huku? Tafute mama wa US akuweke angalau ache kuombaomba.
Niliomba nani? Niliomba nani? Niliomba nani?
Wewe mbona unakataa kunilipa? Mali safi 5K yangu iko wapi?
Niliomba nani? Watu wanaomba omba.
Nimeambiwa kuna mtu mwingine uliomba.
Niliomba nani?
Kuna mtu mwingine ametajwa hapo ulimuomba do na ukakataa kulipa.
Mary, Rachel, wacha nikwambie.
Sitataja jina.
Hiyo deal yangu ya Rachel hata ilikuwa deal tofauti, wachana hizo story. Wewe naye unajua niko na pesa.
Mali safi hizi deal zako. Alafu mali safi wewe unaniomba do. Kwanza acha nikwambie. Ulikuwa umeniomba do a week before that. Sikuona message. Ukarudi uka delete. Uli delete kwa nini message uliniomba do? Tukakaa after like 4 days ukaniomba do tena nikakutumia.
Wacha nikwambie,
Mbona hujanipa do yangu?
Aseda alikuwa na pesa ngapi? Deni za watu wa ngapi? Kwani mimi ni nini? Ha?
So wewe unakopi nani gari? Huwezi toka ushago.
Nakutumia ina shida, nakutumia. Imagine nakutumia Mary, sasa nakutumia, relax.
Tuma saa hii mali safi. Eish.
Relax, relax mami, nakutumia.
Hata mtu hawezi jua wewe mbele nyuma miezi 2 huwezi lipa mtu 5K.
We acha wewe, kwani Masiu kuja hapa kunitangaza?
Nitakutangaza juu miezi 2.5 nimevumilia, nimeshindwa. Kwani utumie gift hizi?
Relax.
Si uchangishe mali safi unilipe do yangu.
Relax.
Changisha.
Nichangize, nitakutumia.
Changisha. Changisha unitumie do yangu.
Nitakutumia mami. Nakutumia.
Na uache kublock watu wangu ja kuambia ulipe deni. Dawa ya deni ni kulipa. Wachana na watu wangu, usiniblokie watu.
Sawa, sawa. Sawa.
Award block wenye umeblock.
Mwingine. TikTok itanibamba. TikTok sumanibamba guys, TikTok. Sumanibamba TikTok. Haya mnilipie deni. Guys, mnilipie deni. Leta no. Kama ndio hiyo mnilipie deni. Chinedu. Masikia nadaiwa. Broki broki. Ndio guys mnijue. Unadaiwa na huu, unadaiwa na Mary Musyoka. Na Rachael Otuoma. Jina itakuja aje? Jina ni Victor. Hebu mnitumie nilipe madeni jameni. Guys, umeona ile wakati nilikuwa home ile ya story ya sister yangu, ile wakati nilikuwa home, nilikopesa hao watu pesa. Imekuwa nini? Mnilipie hiyo deni.
Hello.
Sema.
Sasa
Poa.
bora aku.
Ha?
Uko aje mali safi?
Niko poa.
Ni pesa ngapi nikulipie?
Mimi mko na mchezo hapa. Sema. Sema.
Mambo mali safi.
Poa.
Ah, ni hivyo sina cha kusema.
Hujakuja kunitusi, kwa fikiri umekuja kunitusi.
Hapana, sina matusi mali safi.
Ah.
Eh, siwezi, mbona sasa nikutusi kwa nimefanya makosa? Hakuna makosa.
Umesikia wananisengenya aje huko nje?
Ah, tumekuwa kwa live ya Kawira akilia, sijaenda kwa udaku zingine.
Hujasikia wakinisengenya?
Ah, sijasikia, nimepitia tu recordings za Recho.
Mambo mali safi. Hello.
Sema.
Sema.
Hata sikupe stress, hata Ruto ana deni
Ukiogopa deni, sahau kutajirika, kukuwa tajiri. Ngoja nikwambie.
kabisa
Ukiogopa deni kwa hii dunia, tusahau kukuwa tajiri. Kwani tulianza kuanikwa ile last year na tunaendelea. Tunafunga maduka, tunafungua maduka. Ha?
kabisa.
Nilianza kuanika lini juu ya deni? Si last year huko. Sijui last year, sijui 3 years iliatna. Do you think hiyo inanistua?
Exactly.
Hiyo inanistuangi. Ah. Nani nataka nimkopeshe tena? Rocky Brocky. Maybe Rocky the second. Nani atakuja tena kunianika? Guys, I was at home, I was going through a lot home. So watu nilikuwa na pila wakafikiria wakaambia wanitumie do. Umeelewa wakati nilikuwa home huko.
Mali safi.
Sema.
Mali safi.
Sema.
Mali safi.
Sema.
Usijaribu kunidrop.
Niambie.
Nataka bwana. Utanioa.
Ati?
Usijaribu kunidrop.
Mimi nataka watu Guys, so mnaona ile wakati, wacha nikupe story ya hizi pesa mali zilikuwa. Let me tell you guys. Wacha niwaambie story. Si nataka kuambia story, wacha niambie this story. So ile wakati nilikuwa home, when I was with my sister home hospital, hiyo ndio wakati nilikopesa hizo pesa. So why do you come here today? Kama nilikuomba 20,000, nikaregeshea karibu 15,000. Nikakuregeshea. And I told you I'm gonna send you the balance of 5K on Monday. Ikifika Saturday unanianika. So what for? Huh? What for? How afikiri hizo inanistua? Huh? Umeona ile wakati nilikuwa home guys. When I was home, my sister need help. So nilikopesa some cash from my friends. Ndio wana sijui kama my friends, you people I know. So hiyo ndio wakati. So it's normal guys. Hizo anistue. Watu wako pesa hata na 30. Kuna jamaa kuna 30,000 yangu hapa na sijai mdai na ni mtu amejulikana hapa. Haya, Kenya Finance hai.
Mambo
Poa.
ni sawa tu, mwambie utamlipa. Kila mtu ako na deni, hakuna mtu ana deni hii dunia.
Hata nisalipa.
Ah, ushamlipa? Ah, ni hivyo sasa.
Ni Mary ndio sijalipa.
Nini?
Ni Mary ndio sijalipa. Nani Richard nilimlipa jana.
Ah, sasa mali safi.
Ah.
Hujasikia historia ya Kawira?
Amefanya nini? Yeah, I love my moderator. Block their ass. Block them. Hata kama utawa block what, I have no problem.
Mtoto amepotea.
Mtoto mgani?
Si wale watoto wake anakuanga na wao.
Nani, moderator, ukiblock, kindly mute that comment. Una block na una mute pia comment zako. Mtoto amepotea wapi?
Wanakutusi hapa, hata watu wenye wanakutusi hapa kwa comment wamejaza madeni. Achana na wao, wamejaza madeni kila mahali, hakuna mtu ana deni. Hata mimi mwenyewe niko na deni.
Una mute the comment alafu una block. Una mute alafu una block. Aha, niambie Kenya Finance.
Kawira amekuwa hapa analia, anasema mtoto amepotea.
Aha.
Sasa tunamuuliza ni mtoto mgani?
Mlichangia Kawira akaenda. Tulikuchangia Kawira akaenda kukuonyesha Katakundu Mombasa. Na hiyo matako yake imeisha.
Na wewe mali safi, si watoto walikuwa orphan, kumbe ni brothers zake na macousins zake.
Eh? Ndio alijaza kwa nyumba.
Eh, si amesema hapo ni brother yake, akasema huyo mwingine sijui ni cousin yake.
Ah.
Ni kazini yake sijui wa familia kina mama, kazini wa umbali.
Ah.
We, si tulikuwa tunadhani kwa orphanage.
SK. Hebu kuja hapo nilipie deni. Wacha
Hapana,
ah.
ni hospitali, si ya hotelian, si
Anamaanisha anafanya kwa hospitality.
We, hospitality ni kazi ya kufanya kwa mahoteli.
hotelian. Sijafanya hotelian,
Hapana.
Umesoma nini?
hospitality.
Eh,
Hospitality ni kazi ya kufanya kwa mahoteli.
Hapana,
Ah.
ni ya kudunga watu shindano.
si ni ya kudunga, ya kupea, ya hospitali,
So we umefanya nini kwa hospitality?
kudunga, kupea watu dawa,
Kuna kazi ya imesema ya kudunga kupea watu dawa.
si ndio ya hospitality.
Hebu fungua kamera. Because we look like beauty without brain. Eh? Yu urembo yote hujui chochote.
Ni wewe hujui,
Eh? Hospitality ni kazi ya kufanya kwa hizi ma hotels, vitu kama hizo.
haujui mambo.
Kazi ya kudunga watu sindano ni medical.
Hapana, hiyo ni hotelian.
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 Hotelian. Yeah, hotelian. Very nice. Very nice.
Wait guys. Hospitality ni kazi mtu anafanya kwa hoteli, kwa fanya hizo manini. Si mtu ana nini, si mtu anafanya kwa hospital. Si mtu anafanya kwa hospital ni medical, watu wanasoma medical jameni.
Unafanya ah.
Hospitality ni hotel. Kwani hujui cha umesoma? You are joking, takataka hii. Ghasia ulundume.
Ulienda shule gani wewe hujui ulisomea?
Wewe pia kama mtaki kunilipia deni mtoke hapa. Just stressing me for nothing. Huyu ni nani? Kuja amekuja kunitusi ama amekuja kufanya nini? Nani akuja kunitusi sema?
Asikutusi mali safi mambo.
Poa.
Niko na udaku.
Aha. Aha.
Umeona saizi ile mchezo yenye Kioi ameanza kufanya, anatafuta tafuta wagonjwa.
Ametafuta mgonjwa gani?
Eh, ujaona leo?
Aha, alikuwa anachangia mgonjwa.
Eh, ujaona hiyo mchezo ameanza.
Ah. Sio mchezo yake kutoka kitambo.
Lakini I love you baby.
Mimi sikupendi. Snow White mambo. Hii ni kazi ya Kioi kutoka kitambo ya kutafuta wagonjwa na kuwapora pesa. Kwani hamjui? Guys, wakati nilikuwa home I was in fix and I request some friend money. Hata sio, it's not a lot of money. Hata sijui mbona wananianika.
Mali safi, mali safi mambo.
Yes. Poa.
Mali safi
Sema.
mambo.
Poa. Poa. Marafiki mtaniua kwa hii app. Joto nipe nitakutetea. Nilikuwa nafikiri nadaiwa 50,000, kumbe ni 5K. Ombi langu Baba ifike kwako, ijapo akisimi niko na drama. Nimekuwa na drama TikTok tangu niingie TikTok. So hizo wetu naweza nstoa. Hata kuna mwingine bado niko na deni yake. Najua atajileta. Kuna one of my gift kuna deni yake, moderator wangu. Na I remember niko na deni yake. Guys, sometimes people go through shit. Nilipitia a lot of things nyumbani. So,
Alisafi huwezi niambia confirmed.
umenitumia ka kitu?
Wewe koma, hata wakati unasapotiwa usemangi hata kama ni kidogo, si unashukuru. Wewe ni president.
Umenitumia ka kitu?
Wewe ni president wangu,
Oh, wewe umenitumia 1K, thank you.
sitakangi kukuona kwa shida, wewe ni president wangu.
Ubarikiwe sana mami.
Kunywa hii chai ya Kawira, kwani hutaki kutuambia ukweli analea watoto wao akituambia wewe mbona hutaki hii chai?
Mimi na bado nalipa madeni.
Kwani deni ni pesa ngapi?
Ni 5K.
Sasa si ni 4K imebaki.
Eh.
Simu moja atume dhau dhau hapa watu wanne tumalize hii maneno ndio tupewe chai. Hii ndeni since uipate hata hatuna amani, utupei chai na amani.
Kawira ako na mambo haya. Kawira si mulichangia pesa akaenda kutoa story ya Puma, story ya Katakei nini? Anachanga.
Ako live, amerudi ako live. Anasema watoto wameibiwa.
Eh?
Anasema watoto wameibiwa, ako live.
Si mulimchangia amesema sijui nini. Ha?
Ni wenye walichanga. Ni wenye walichanga, sio mimi. Hebu nikae hapa watu wanifollow mi hata sitaki chai.
Hi Reggie.
Mali safi.
Poa, niambie.
Mambo.
Poa.
Nini Mary Musyoka alikuwa anakuita live yake aka nini sijui ana.
Joto nipe nitakosa. Taita sema.
Mambo,
Poa.
nikanyage
Ha? Ati? Eh?
nakusalimia.
Confuse element everywhere.
Siku hizi nakuona kwa salon au ufiki kwa podium. Kwani what happened?
Sema.
كويس.
Edward.
ناقص
Sema.
أنا كلام لازم دامج يجي.
Honorable Edward, sema.
أيوة لازم Afrika.
Pia 15K. Guys, nionyeshani kwenye amenitumia 15K. Amekulipa. Ebu, amenitumia. Hiyo itakuwa kama interest. Amenitumia wapi? Guys, aonyeshe kwenye amenitumia do yangu. Kwanza I need money right now. Sitaki ujinga. Amenitumia wapi do? Amenitumia wapi? See, this is my SIM card na M-Pesa bado inafanya. M-Pesa sahii bado inafanya, hata nikiwa China bado inafanya. Bado M-Pesa inafanya. Ukinitumia pesa inaingia. Mimi si nimetoka kutuma do Kenya sahii tu. Inafanya. Anitumie pesa yangu. Amesema halipi. Amesema halipi. Amesema hana, hajakuwa nazo miezi 2, hana 5K na kila siku namuona akiomba gifts, hadi tumie hizo gifts anatumiwa. Bedhe Malisafi uko na tabia mbaya. Lipa watu madeni zao. This is not good. Na ninge learn from Babati. Babati alikupeanga 10K ukakataa kumlipa. Ile siku alikuanika ndo ulimlipa. Mbona mimi usinilipe? Pia ulikuwa unangoja nikuanike. Utanilipa. Ati lawyer wangu ni nani? Eh? Lawyer wangu ni nani? Kuna mtu ananiuliza niko wapi? Hebu angalia hii screen nasemaje? Can you see these codes? This is, unaona hizo codes? I mean not codes, sorry. Hizi maandishi ni za tuko huku. Usinisumbue wewe. Hebu kwanza nidai pesa yangu, hata sina pesa ya chakula. Ati niletee iPhone juu ni cheap. Mi sijui soko ya iPhone. Niko Guangzhou. Nimekuja soko ya nguo. Soko ya nguo. Atisaidia beshte kamera yako na nini? Ati unitumie 500 nikuletee Samsung. Samsung gani hiyo? Unaweza pata labda hiyo ni fold inauzwa 500 huku. Kwani Malisafi amekopa kila mtu. Kama amekopa kila mtu basi alikuwa anatuibia. Cause it doesn't make sense. You just borrow like two people. Hii shida yenye alikuwa anadanganya kila mtu ni gani? Kawira ameibiwa mtoto. Nani amewaambia? Uongo. Mtu anaibiwa aje mtoto uongo? Ati ameibiwa mtoto. Are you guys saying the truth? How? Mtoto anaibiwa aje? Kupotea ama kuibiwa? Ai, mtoto anaibiwa? I don't know how to describe that, lakini kuibiwa. Nani amesema ameibiwa? Ameripot kwa police station amepoteza mtoi? Ameripot. Has she reported to the police station? Wako polisi. Mtoto ameibiwa cha ukwelo cha ukwelo. Oh my God. Eh? Shh. What? That is serious. Ati ni mboka wewe koma. Nani ameiba mtoto wa Kawira? Cousin tuka. Kama cousin tuka, mbona mnasema ameibiwa? Na cousin yake wamekapotea. Hiyo si kuibiwa. Kama ni cousin yake si mmesema cousin. I thought cousins are related. Ati anasema alikupea 15K. Ujinga. Ati mtoto ako wapi? Kama amechukuliwa na cousin yake, so that means anajua kwenye cousin yake yako. Si cousin wa karibu, but kama ni cousin, that means the cousin has an origin. Mimi cousin yangu akiniiba saisi anajulikana kwetu, so si watu wanajua cousin yangu. Anyway, acha nisiingililie, mimi sijui. Hii chai labda mnanipea ni ya uongo. Ati ameblokiwa. Mko na mambo. Malisafi anakuchamba. Mwambieni hata akiendelea kunichamba, pesa yangu simwachii. Anilipe pesa yangu, simwachii pesa yangu. Hata anichambe ainue miguu juu, anilipe doo yangu. Ati Mary, it's true. Mtoto ameibiwa. We? Sasa kunaendanga aje ikifika hapo? Now, what do we do now? Now, what do we do? Mnasema aje? Ati she has been tracked. Kwani oh, simu. Ati kuchanga. Kuchanga nini? Kuchanga nini? Ati tunachanga 1 million. 1 million ya nini? Tushaona OB. Okay. Story yenu naona mnanidanganya. How can a kid be stolen? Alafu tena, ai, mimi sielewi. Naona tu mnanidanganya. Tumeambiwa tublokiwe juu ya kusema tulipwe. Mwambieni anilipe pesa yangu, sipendi ujinga, hakuna pesa ya bure. Malisafi amesema anilipi. Mwambieni nikitoka China atanilipa. Atanilipa. Alilipa wapi? Atume evidence. Auonyeshe evidence Mary Musyoka. Akigai, kuna mtu ameandika kitu funny. Ati wiki ijaisha. Guys, hiyo pesa ni ya 2 months ago. I wouldn't even be lying. Hiyo pesa ni ya 2. Mimi siwezi anika mtu na do hata 1 week, hata 1 month siwezi. I take my time. Then it gets to a point I have to beg you to give me my money. I get tired. I'm a human being.
The money was supposed to be returned in 2 days. It's been 2 months plus. Hiyo pesa hata si ya nini? Si ya September. Hebu ngojeni. Oh, hiyo nini iko kwa hii simu? Nilikuwa nataka kuonyesha the exact date I wired that man. Nitumie pesa yangu, hakuna pesa ya bure. I work hard for my money. You give me my money. Pesa yangu ni yangu. Si ulikuwa unanipigia simu kilio uko na shida. Mbona sasa wakati wa kulipa inakuwa hatuwezi lipa? Alipe. Alipe. Ni pesa yangu sio yake. Na si alisema kuna shida nikamthrough atanirudishia. Hiyo ni deni, si pesa ya bure. Si charity, ilikuwa deni. Mwambieni anilipe do yangu. Najua mshamwambia. TikTokers, najua mshamwambia. Najua mshamwambia lipa pesa ya wenyewe. Najua mshamwambia, mwambieni, endeni muandike tena lipa pesa ya Mary Musyoka. Ati mmeblokiwa. Mnablokiwa juu ya kusema nilipwe. Endeni mtype huko lipa pesa Mary Musyoka. Ametublock. Mdaieni inbox. Swear, should I show you my messages? Unajua nilipigia Mali Safi hata simu last week akakata. Nikampigia simu 2 weeks ago akakata. Nikampigia simu I think juzi akani text I'll call you back. Nikampigia simu tena akakata. Hebu muulizeni kama akatangi simu zangu na ni pesa yangu anakataa nayo. Na mtext message, hey please send me my money. You said you'll return. You will. Hebu mwambieni afungue kama mtaona. Mtaona mwambia nilipe pesa yangu. Nadhani mimi ni fala nikuje tu kuongelelea kitu yenye ati ni kitu ya juzi. Si amekataa kunilipa. Amekataa for real, amekataa. Hiyo si uongo. Pesa alikuwa anarudisha na siku mbili, mbona imekuwa 2 months and a half? Ningelearn kwa Baba T, aki I swear. But anyway, huko ni saa ngapi? 2:47. Ati mmeitwa takataka. Ati amewaita takataka. Mwambieni alipe deni. Dawa ya deni ni kulipa jamani. Lakini mbona watu wanaombanga dona na kataa kurudisha? Kwani maceleb nini inakwanga mbaya? Na mimi Mary masikio, mimi sisikiangi. Aki walai bilai, sisikiangi. Mbona watu wanaombanga pesa na wanakataa kurudisha? Like how can you call someone at your lowest and I'm trying to come through as a friend? Hadi wewe unanidanganya mpaka gari haina fuel hata kidogo. Hata huwezi rudi Nairobi. Umeishiwa kabisa, hata ni madeni uko nazo. Please nisaidie. Sasa mimi kama mwanadamu na feel huyu ni rafiki yangu, siwezi kosa kusaidia. Mimi unipigie simu kwa shida, wewe ni rafiki yangu, niko nayo, wacha nikusaidie. Si umesema utarudisha, utarudisha. Day 1, day 2, week 1, week 2, week 3, week 4, week 5, week 6, week 7, week 8, week 9, week 10. Tuko week 10. Bado. Ai. Bado. Mmekula block. Ati amesema ilikuwa ya kununua box ya kadot. Wewe. Lakini mbona unioshe akiuishe na hata nilikam through hata nilikam through kufundraisia sister yako. Hata uoni I'm a good friend. Me, I came through kufundraisia sister yako, then you come back again, you tell me there's no money, you're in a bad position. I come through, then you refuse to pay. Na mimi ni ule tu ule tu, ukiniambia uko na shida mimi nitakusaidia. Anyway, ni sawa tu. No, mimi sitatusi mtu, lakini tunasemanga dawa ya deni ni kulipa. Aki watu wajifunze kulipa madeni. Imagine kuna mtu siku moja atahitaji msaada, msaada real, like someone is in a crisis na atake usaidizi na mtu akose kumsaidia kwa sababu ya hizi vitu zingine. Hizi ujinga. Imagine a friend of mine can even call me and tell me, Mary, I'm in the hospital, we need this, na tunahitaji at least tuchange change hapa to come through, tusaidiane. Mimi ni wewe unaona tu utafanya kila mtu afikiriange tu anakoniwa hata kama kitu ni genuine.
Ila ikitaka tu, imagine your friend can even call you in crisis akwambia umsaidie, hata labda amefungiwa nyumba umsaidie. Umsaidie ukijua tu atarudisha. Sasa unaona utasaidia tena. Ati madeni ni two term. Hivyo ndo amesema. Amewatusi. Kwani ako live? Ebu guys bye. Ebu mimi nilale. We? Ebu tulale. Mi nataka kulala guys. Kesho naamka 10. Sasa ni saa ngapi? 2:51. Utalipwa kesho. Mwambie anilipe hadi ile siku atanilipa. Umetest chura, kesho kutwa tunakula chura. Unalala mchana. It's 2:51 a.m. over here. 2:51 guys, na niko na jet lag mbaya sana. I am jet lagged. I need to sleep. I am really really jet lagged. Hata sijabadilisha hata suitcases. Ndo hizo. Mnaona hata vile tu zilirapiwa. Nimefika nikaziweka, hii ndogo ndo nimefungua hiyo hand carrier nikatoa nguo za kuchange. That is how tired I am. Sijatoanisha hata vitu zangu. So I need to sleep. Ati umekula block, pole dada. Pole. Nguo hatuuzi kesho. Shop iko open but mi siko Kenya. Huyu ni nani? Golden Queen. Golden Queen. I am not in the country. I'm not in Kenya. I am not even in Africa. I'm very far away. I'm more than 10,000 miles away. Kenya kunasema aje? Amechangiwa akulipe. Aki achangiwa nilipe. Ati kesho niingie live nikiwa kwa duka. I can teleport. Unaweza niona pia. I can teleport if you want me to teleport. Kwa hata nitake kuingia kesho live siezi kwa shop. It takes at least 18 hours.
Sasa unanitangazia nini?
Mali safi.
Sasa unanitangazia nini wewe?
Mali safi kadots.
Kitu eh? Sasa unanitangazia sikia.
Mali safi. Nendeni mchangieni anilipe doo yangu. Mmeblokiwa, poleni. Hukubeba kitu ya kuweka simu. We will buy another tomorrow. We are in China guys. Labda hiyo kitu ni 2 bob. Labda ring light ni 2 bob huku. Tutabuy kesho. Sikubeba ring light na sikubeba tripod. Nitabuy ka ring light na tripod. Na BT speaker. Na BT speaker nikuwe na wadansia hapa usiku juu saa nitaishi aje. Na mimi ni mtu wa indoor, sijui kutoka toka nje. Naweza toka toka nje. Naweza toka toka nje nitoke nikitokanga, nikose kurudi. So once I am done shopping every day, I come back to the house, we do some kidogo music, we dance, we sleep. Uzuri niko na TV. Natoka naenda kwa watch board. Guys, I have found a place around that has African food. Like pilau, matoke, ugali, nyama, choma, mbuzi. Hey, African dishes. Sitateseka, sitakonda, sasa nitatoka hapa nikiwa nimenona. Because chakula ya nje na kuangalia. Tupe house tour. Ati nikupe house tour, si niko kwa hoteli. Si ni hoteli. Yaani wachinku anakuwekea mpaka nimeona hapo kuna fire extinguisher. Haki hawa watu. Wanakuwekea mpaka first aid kit na wanakuwekea mpaka first aid kit na hii ni nini? Hii ni fire extinguisher na first aid kit kwa room yako. Yo. Yo.
Unarudi when? One month from now. Next month. Ati fire extinguisher ni nini? We? Fire extinguishers I thought should be in every house. Not in every house. Most hotels do not have fire extinguisher inside the rooms. They have fire extinguisher outside the rooms. Kama hapa nje kuna fire extinguisher zile kubwa. Inside the rooms sijawahi patana nayo. Ndani ya room no. In hotels, you see like these five-star hotels in Kenya, kama kina Sarova, hawananga ndani ya room. Iko outside the room. Kama hapa kuna moja nje ya room. But not inside. Inside nimeona huku. Na first aid kit. Hii ni nini? Si ndo hizi? Hebu tuone nje kuna nini. Kuna nini ingine? Kuna zenye ameweka. Si ndo hizi? You see? Kai, hii nikijilock ni hivyo. Kai, ikijilock na kadi imeacha. Ikijilock ukiwa nje na una hii, unarudi reception. Guys, I thank God I carried my tea because hizi vitu zinaonjanga vibaya. Easy. You see this? Nothing beats Kenyan tea. I'm telling you the truth. Kama unapenda Kenyan tea when you're traveling, just carry the tea bags. Carry Kenyan tea with you. Beba. Hizi zinaonjanga vibaya. But now I carried my Kenyan tea. Tengeneza chai hapa. Acha nitengeneze ka coffee by the way right now. Even aye, jamani, Mary na clumsiness yangu. Let's make African. Let's nini? Simu ulipata? Hapana. Sikupata. Acha tutengeneze ka coffee. Tukunywe alafu tulale. Leo Kenya ni which day today? Mimi acheni niwaambie kitu guys. Socket za huku nilikuwa nimesahau. Socket za huku haziingiangi the normal charger. Zinaingianga the other charger. Leo nini? What time is it in Kenya? I carried my own tea. Here we go. Is it Dubai Airport? This is what I wanted. So I'm gonna take this. Nilibeba kofi yangu na tea bags zangu. Unaona tea bags, Kenyan tea. Nothing beats Kenyan tea. Ati Kenya ni saa ngapi saa hii na ni siku gani? Kenya ni siku gani? Itateremka hii kitu bila sukari. Kenyan coffee. Kenyan coffee is sweet. Ai. Hiyo coffee ni tamu. Unakunywa chai na maji. Maji ni chesa. Nikutume S25 Ultra. S25 Ultra ni pesa ngapi? 1000. Niko China pia, uko side gani? Wewe uko wapi? Niambie kwenye uko. Tuone, wewe unajua watu wamelala. Mimi narandaranda kwa corridors peke yangu. That is bad manners. That is bad manners. Nikutumie 10K ya simu. Kwani hamna simu? Sasa uko na simu wewe. Umekulwa mpaka ukaamka utafuta food. Tumeachana na babako saa hii. Amefika home? Babako amefika home? Tumeachana na yeye saa hii hata. Amefika home mama bado hajafika. Hebu mwambie arudi anipe shot ya pili. Mwambie arudi, ambia babako arudi anipe shot ya pili. Sijatosheka bado.
Nakunywa kofi ni mgoje akuje sasa round 2. Mwambie harakisha akuje tumalize. Frog haijaiva. Nataka kukula fried frogs on Wednesday na kaugali na kafirifiri. Nilisema nitaweka, ninataka ikuwe na kapilipili ile ya Mkenya vizuri. Tunataka simu, nataka simu gani? Ukiniongelesha vibaya imagine nitakutusi na hakuna kitu utafanya. Nitakutusi tena vibaya sana. Na nikublock after nimekutusi. There's nothing you will do. Nitakutusi. Na nikublock after nimekutusi ukitype. Jinga wewe. Kawe try ka to frogs. Kawe try ka to frogs. Na kaugali. Nimetoka kule ugali ingine tamu inaonja kavagara. Hapana, situmiangi kavagara, natumianga inaonja anyway. Hata nimesikia joto. Nataka chain ya silver. Huku zinatolewa wapi? Chain ya silver huku inatoka wapi? Samsung S24 ni pesa ngapi na inatoka wapi? Mimi mkishaniambia kwenye ziko sinawaendea. Nitawaendea niwaletee. Sijui kwenye zinatoka, sijui kwenye ziko. And unless you tell me where they are. Njoo Guangzhou ni kuhost. Na alafu hoteli nitapeleka wapi? Na nishalipa. Hoteli nishalipa mwezi mmoja, nitapeleka wapi? Unless nirudishiwe do, lakini sasa ewe enda kwa Mwarabu ununue chains. Sasa ukiniambia Mwarabu, Mwarabu ni wapi? Kwa nani exactly? Kwa sababu ukisema Mwarabu si huku amejaa. Ama unadhani ukisema Mwarabu ni kama ka local venye unasemanga enda kwa Mchina uitishe hii na hii juu Mchina ni mmoja. Si huku Waarabu ndo wanauzanga hizo vitu the most and they are all over. So ukiniambia niende kwa Mwarabu, is it any Mwarabu ama specific Mwarabu that you know? Hii maisha tutaweza guys, ama nirudi nyumbani? Kai. But then nimeanza kufeel lonely. What the heck? Aisha. Hey, hebu nitafuta Wakenya wako huku. Nitaweza? Like I just got here and I'm feeling homesick. Is it normal? I'm feeling homesick already. Kai, natamani tu kwa nyumba yangu tu nikirandaranda. God, nitaweza? Hema. Oh my God, let me go and sleep. Ndio Wakenya wako huku juu. Enda kwa corridor ushauti. Acha nikwambie. Unaona hizi vitu tunafanyanga Kenya? Imagine unaweza shtuka nimefukuzwa tu hivyo tu. Like kwanza hawa watu hawapendi ujinga. Hizi vitu tunafanyanga home. You see at home hata unaweza fanya tu anything, unajua tu you will get away with it. Huku the moment they tell you let me have your passport, aki ya esi utajisusulia. Hakunanga kitu mbaya kama hiyo. At let me have your passport, utajisusulia. That will humble you. Kuna vitu wezi, imagine naweza toka tu nipige nifanye tu kitu ndogo tu hivyo niambiwe. Niitwe polisi na nifukuzwe. Ningetafuta pombe wewe, kesho naamka kwenda nini? Kwenda biashara.
Utakaa one month bila mtu. Wewe usikii katrakta kalianguka nikiwa airport nikajifanya hata sio kangu. China is another world. Actually China ni kama wanaishingi 20 years ahead of every country. Wanakuanga tu ahead. Yani, hebu nitaonyesha. Kuna vitu nimerekodi zingine tu nitaonyesha. Yani wanaishingi tu dunia yao. Like it's like us, we are behind and they are ahead like times 10. Katrakta ndo nini? Ah, wewe usishughulike. Kama hujui wewe usishughulike. Hey. Ilitokana sasa nikajifanya hata sio yangu. Uzuri kuna mtu alikick. Mtu akakika akasonga, nikajua oh, kataekelewa mwenye ako next to that suitcase. Niliacha. Wewe unaweza okota mbele ya watu. Wewe unaweza okota. Si unaachana nayo, unajifanya hata sio yako. Unajifanya tractor sio yako. Vero mambo. Imagine tomorrow I'm supposed to wake up at 8, but I can wake up at 10. 10? Sasa ni saa ngapi? Sasa ni 3:26. Nilale 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, 6 hours are enough. Hey, but I am jet lagged. Nitazima hadi ya saa 7. Niletee Rose. Kala? Kala? Uko solo. I wish hata ningekuwa na mtu hapa. I wish hata ningekuja na mtu mmoja like my friend. Nani ako China? I wish hata kungekuwa na mtu mwenye tunapiga mrando na yeye tunapiga story. Hata singekuwa live. Ningepatana na baby girl tu mmoja tu click. Hi, mimi na yeye naro naro. Hata singekuwa live sahi. Msichana tu mmoja mwenye ako focused tuchape mboka na yeye proper. Tunazunguka kila mahali. Sasa sahi I am alone. It's gonna be tough, but I decided I'm gonna do this because it's 2025. Nilisema hii lazima nifanye. Liwe liwalo. Ni vile nilingoja tu the wrong timing. No, si ati sijui kwenye naenda kusource. Guys, I even have suppliers. Mi niko na suppliers wenye nimekuwa na wao. But I have never visited their warehouses, the manufacturer stores. So now I wanted to take myself to the stores. Sijui kama mnanielewa. Niko na suppliers, I've been having the list, I've been ordering, but I wanted to take myself to the store so that now I tell them what I want and then I explore more. Si ati sijui kwenye naenda. Hata hao ndo wananipea tu mpaka location. Nilikuwa nahitaji kuexplore more. Number 2, nijipeleke kwa ground manufacturer stores. But online unaweza order. Wachinku si conmen, they will deliver to you hata kama hujawahi waona. I have done that severally. They will deliver to you. Una order wanakudeliveria. But now mimi nilikuwa nahitaji kuja. Alafu number 2 guys, nguo za watoto. Nguo za watoto hata ndo zimenipush kabisa. Nilikuwa nahitaji nguo za watoto. Number 3, sizes. These people manufacture medium, large, XL. Where is small? Where is 2XL? Mchinku anakuambianga MOQ, nikikupatia MOQ ya 1000 pieces, whatever you want I'll make for you. Hata sasa hivi nimwambie nataka nguo zimeandikwa Mary Musyoka, na niambie kama unataka specifically zimeandikwa Mary Musyoka, we don't do 100, we only do 1000, they'll give you. So why medium, large, XL? There's no small. They need to manufacture the small for me.
Wanipatie MOQ. We meet the demand, we get small. Sinanga small trucks. That is not even fair. Unaona? Hakunanga, mnashisikia nikisema small truck. Hakuna. 2022 I used to have small. 2024 small disappeared. 2025 small disappeared. They can make small, but they can make small on a minimum order quantity. So wakiniambia MOQ ni 1000, small 200, medium 200, large 200, XL 200, 3X, 2XL hivyo 200. So you meet their demand, they do whatever you want. Hakunanga small kwa shop yangu, na mnakujanga watu wengi, you end up taking bigger clothes mkakate. Inaniumanga kila wakati. Ni watu kwanza kuna nani? Kuna watu hapa small size but wanachukuanga nguo za shop wanaenda wanakata, wanaslimisha. Sasa that is not even fair. Unataka nguo lakini unajua kuna size yako. So I need to meet your demand. That's why I did this for you, so that I meet your demand. KZ, mambo. Napoteza customer small hadi lini? Nimepoteza small size customers for 2 years. We, hiyo mboka siachi. Alafu tena nguo za watu hii guys. I'm also here for nguo za watoto. That's why nimeshinda nikisema December, December, December small nawaletea. Nguo za watoto naleta because I knew by December Mary I have to be here. Like it didn't matter. Hata kama ningeteleport. Nguo za watoto. Lazima. You need nguo za watoto unique. Nguo tamu. Mimi I want to go. Nikienda kwa manufacturer stores. What's up with my network? Let me tell you something. Nikienda kwa manufacturer stores guys, let me tell you. Nikiona design, let's say iko Shein ama Zara na inakaa poa. The moment I send that design to my supplier in China, wanatengenezanga. The only thing you need is MOQ peke yake. Wao wachinko wananga mambo mingi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.